Karibu ndugu watazamaji wangu na wapenzi wangu wote mnaofuatilia video zangu kupitia Wokovu Video Channel hapa hapa YouTube, na nyinyi ambao mna download, na nyinyi ambao mna subscribe, na nyinyi ambao mna view, ninawakaribisha sana. Jina langu naitwa Nabii Nikolausi Mtakatifu au Actor Morgan Ngogo. Karibuni sana mpenzi watazamaji. Siku ya leo nitakuwa na kitabu kinachoitwa Kitabu cha Nabii Nikolausi. Ni kitabu cha unabii. Nitakusomea unabii ambao nimeupata na nikapenda kushare pamoja na nyinyi mpate kufahamu. Karibu sana nyote, wanafunzi, viongozi wa nchi, wasanii, walokole, ninawakaribisha sana. Kichwa cha habari cha unabii wangu inasema Nabii ya utabiri wa nchi ya Tanzania. Nabii ya utajiri wa nchi ya Tanzania. Mikoa yake kuwa kama Chicago, New York, Las Vegas. Na nchi majirani zake kuwa kama Ulaya, Zanzibar, kuwa kama Ulaya. Kisiwa chake cha Zanzibar kuwa kama Asia na Israeli. Karibu sana. Heri na baraka na iwe kwenu pia, watakatifu na wenye mioyo ya upendo, ya kupenda kazi zangu ya uhubiri. Ni heri tena kukutana na mpendwa wetu, kiongozi wa dini, mzawa wa kwanza wa Mungu Baba yetu. Katika njozi zangu za kinabii nimeweza kukutana na Yesu Kristo katika harakati zake za kunitia moyo, kuniondoa wasiwasi juu ya hatima yangu ya kirohoni baada ya mauti yangu. Yesu alinichukua hadi katika nuru iliyo njia ya uzima. Aliniongoza nitembee nikiifuata njia hiyo hadi nitakapokutana na malaika zake wawili wa kunionyesha njia kuu ya kuelekea katika mji mpya wa ulimwengu mpya ule ulioandaliwa na yeye kabla ya ule utakaoletwa na Mungu kutoka juu mbinguni na watakatifu wake wote. Mji huo umeandikwa katika maandiko yaliyoko katika Biblia ya kwamba katika nchi ya Tanzania kutakuja maajabu makuu ya kwamba ulimwengu wote utaunganishwa na nchi yetu ya Tanzania, kwamba hakutakuwa na mikoa ya Tanzania ile ya uhalisia na ile ya wenyeji, bali itakuwa hivi: bara na nchi za Amerika zitaletwa. Bara lote la Amerika na nchi zake za Marekani zitaletwa kwa miujiza ya Mungu, nazo nchi zake zote ndizo zitakuwa mikoa ya kienyeji na asilia katika nchi ya Tanzania. Na bara la Afrika ambalo nchi zake majirani zote na zile ambazo ziko mbali kabisa na nchi ya Tanzania, lakini ni bara moja na nchi ya Tanzania, bara la Kiafrika, bara la watu jeusi, litabadilika na kuwa nchi ya Ulaya. Zote zitakuwa nchi za Ulaya zitaondoshwa na mbadala yake bara la Ulaya ya Europe na nchi zake zote zitakuwa nchi za nje mbadala yake, nazo zitakuwa jirani na nchi ya Tanzania yenye mikoa kutoka nchi za Amerika. Na nchi ile ya Israeli nayo itajengwa upya, itakuwa na mikoa kutoka nchi zote za Asia, itakuwa jirani na nchi za Ulaya, Europe, zitakazobadilishwa kutoka Afrika na kuwa nchi za Ulaya yenye ujirani na nchi takatifu ya Mungu mtakatifu. Naye ninayemfahamu mimi ni Mungu Baba mtakatifu mtukufu aketie juu mbinguni. Haya sasa, nilipowafikia wale malaika watakatifu wawili wa Yesu, walinionyesha njia nyingine kama inayorudi nilikotoka nuruni. Nilipokuwa nikitembea, ndipo nilipokutana na Yesu, naye akanifunulia kuona haya maajabu ya nchi ya Tanzania na Afrika yote na ulimwengu wote. Yesu alinikaribisha katika nyumba ya kifahari ya ufalme wake na utawala wake. Niliketi naye na kuishi naye humo mjengoni kwa muda fulani, kama zaidi ya wiki mbili hivi, kwa mazungumzo na yeye zaidi na zaidi. Kisha akanirithisha mjengo huo wa kifahari wa kifalme, naye akaniaga. Kisha akapaa hadi sehemu za juu mbinguni. Alinionyesha kwenye malisho yake ya uchungaji wa kondoo wa nyama. Kama tunavyotazama picha za maonesho ya kuchunga wanyama, zile zinazoonyesha maigizo ya Yesu yupo katika milima fulani yaba ya India, pale wanapogaragara katika nyimbo za Kihindi zile tararara na garagara. Sasa yale maeneo kama unapoona hata picha ya ng'ombe, labda ng'ombe maziwa kopo, ya maeneo kama yale ndiyo malisho yake ya uchungaji. Ya, anachunga kondoo wa kawaida ambao tunaona mitaani mitaani, vitoto vitoto vya kondoo hivi, kondoo wa nyama wala kuchinja kula nyama. Ndiyo aliponiaga akaelekea maeneo hayo kuendelea na shughuli zake za kuchunga. Lakini pia nako huko siko kugeni sana kwangu, niliwahi kuonana na Mungu mtakatifu mtukufu mwenye mwili mmoja, kichwa kimoja na sura kuu tatu kichwani, na kumfanya awe na muonekano wa kimaajabu sana, tofauti na viumbe na watu wengine. Huko alikokwenda yeye nilipata kumbukumbu na kupafahamu na kukumbuka kwamba pia niliwahi kupelekwa na yeye kipindi naishi katika jiji la Tanga, ninasoma bado mdogo, nikapata unabii wa kwenda kumwona Mungu mtatu mtakatifu mtukufu. Kwa hiyo alikuwa katika viwanja vile vinavyoitwa bustani ya Edeni. Viwanja vile, malisho yale yanaitwa bustani ya Edeni, na yeye ni mwana wa Adamu, asema anaenda mkono wa kuume wa Mungu Baba katika bustani ya Edeni, mimi nitakuwa mrithi wa bustani ya Edeni. Kwa hiyo huko ndiko niliko kuona mazingira kama yale, lakini kuna mazidishio mengi zaidi. Kuna hema pale kama za jeshi hizi, hema za muda. Pale ndipo Mungu alipoweka kambi yake mpaka nyakati za jioni za usiku, wakubwa wanaposema anaamka kama simba, basi ndio nyakati ambapo ghadhabu zake zote zitapitia kutokea pale. Wale wanaokwenda katika miji waliobarikiwa, kama ni Yakobo, Yakobo atakwenda katika miji yake aliyobarikiwa. Kama ni wale Nikos watakwenda katika miji yao waliobarikiwa, na wale wengine watakwenda katika miji ya Mungu Yesu waliobarikiwa, atakwenda huko.
Mpaka utakapoisha ndipo ulimwengu mpya utakaposhuka kutoka juu mbinguni na kuja kuanza kambi. Karibu sana. Safari niliyoitwa kuchukuliwa na kuongozwa na Yesu Kristo miaka ya nyuma ya 2002 ni unabii wangu wa kale. Hakika nimeweza kuwa shahidi na shuhuda muhimu wa masuala ya Mungu na Baba yetu Yesu Kristo aliyetuzawa. Huu ni unabii wangu kama wanne. Kwa Roho Mtakatifu nimezawa kwa Roho Mtakatifu kwa katika jina la Bwana, amen. Hivyo ndugu, niwatie moyo na nyinyi msiwe na wasiwasi. Mambo nimeshashuhudia kwa ushuhuda kiuaminifu kabisa ya kwamba mambo yako tayari. Kama uliwahi kusikia Tanzania itabadilishwa, pale Kinondoni itakuwa kama Las Vegas, Kariakoo ile itakuwa kama New York. Eti Kariakoo wapi? Kariakoo itakuwa kama Chicago. Kariakoo itakuwa kama Chicago. Wale ndugu zangu Nichols wanaohangaika kwenye movie za kupigana pigana wale ta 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 ta, wanapenda sana kuitwa maeneo ya Kariakoo wale. Hata magari yao wanaita Kariakoo, magari ya Yona ya Kariakoo. Sasa ile nchi yoyote ya Kariakoo itabadilika, itakuwa kama Chicago, itaongezeka zaidi katika macho ya kawaida. Ile reserve ya bahari ile yote itakuwa kama Chicago. Kama kulikuwa kuna misitu basi itakuwa kama Chicago. Kama itakuwa ni jangwa basi itakuwa kama Chicago. Ndivyo uwezo wa Mungu ulivyo. Kwa hiyo na wale ndugu zetu Yakobo wale wanaocheza takeo, wanacheza hivi papa papa, anageuza ta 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 ta, wanaita takeo wale ndugu zetu Yakobo wale, kama kina Mr. Nice wale, miji yao inabadilishwa kutoka kwa sababu mission zao wanafanya sana posta wale jamaa. Kwa hiyo sasa ile yote itakuwa kama New York ya Marekani. Kwa hiyo Marekani itahamia papa mikoa ya Tanzania. Hakutakuwa na Kilimanjaro, hakutakuwa na Musoma, hakutakuwa na Mbeya, hakutakuwa tena na Dar es Salaam, bali miji yote itabadilishwa kama walivyovuna. Kariakoo kuwa kama Las Vegas, Kariakoo kuwa kama Chicago. Na posta ile yote itabadilishwa, itakuwa kama New York ya Marekani. Kwa miji yote itabadilishwa. Pale Nairobi pakasema jamaa kama Ulaya ni Ulaya kweli, na itabadilika, itakuwa kubwa zaidi, yani ile kama sample wanaita demo. Kwa hiyo sasa nchi ya Tanzania kama wewe kusikia Kinondoni bwana itabadilika, basi Kinondoni inaweza kuwa kama Las Vegas. Kama umesikia Morogoro bwana anazungumzia itakuwa kama China. Ni kweli Morogoro inaweza kuwa kama Beijing ya China. Mimi nimechukuliwa katika ulimwengu wa roho, nimeweza kuiona yote katika ufahari wake. Si nchi hizi Kariakoo ambazo tunada mimi nimekosa hela ya kula, nimepambana mpaka ninakufa, sijawahi kushika gorofa, sijawahi kuona nyumba ya lokoloko hata moja. Yaani nyumba ya lokoloko kama Kariakoo ya kijijini kwenu. Na pale Kariakoo ni majengo makubwa makubwa, hata ukiangalia kwenye game za watoto pale ni sample, ni zaidi ya pale, ni majengo makubwa zaidi. Nikizungumzia nani Chicago huwezi kuipata hapa Tanzania hata mara moja. Kwa hiyo nchi ya Tanzania itabadilika kuwa kama hivyo. Hiki ni kitabu kinaitwa kitabu cha Nabii Nikolausi, kikiwa tayari nitawatangazia, unaweza kuja kuchukua kopi ili uweze kusoma zaidi na zaidi. Na kisiwa kile cha Zanzibar, kisiwa cha Zanzibar kitabadilishwa na itakuwa ni Israeli. Israeli itatoka huko iliko itakuja mpaka pale Zanzibar, na itavuka Zanzibar itakuja mpaka visiwa hivi vya yani ukubwa wake. Itavuka Zanzibar itakuwa kama visiwa vya Kigamboni. Vile visiwa vya Kigamboni, yani ukifika posta tu pale pa Unaiona Israeli ile pale. Israeli inabadilika, yani Zanzibar inakuwa kama Israeli, na Israeli inabadilika inakuwa kama Dubai, na inakuwa kama India, inabadilika kabisa inakuwa kama China. Kama unajua sijui Taiwan, sijui movie za Kikorea, hizi zote zinahamia kuwa Israeli mpya. Hakutakuwa na China, hakutakuwa na Korea, hakutakuwa na Dubai tena, bali itakuwa ni nchi takatifu iliyo kubwa zaidi kama bara la Ulaya, itakuwa nchi kubwa zaidi kama bara la Marekani, nayo itakuwa jirani na nchi ya Tanzania. Ndugu zetu akina Niko wale, unaona akisukuma gari lake pa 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 kwenye movie, unaona akifika pale kwenye visiwa kama anakumbuka hivi, I say, lini nitaiona Israeli? Ahadi iko tayari. Mimi ni mchungaji, mimi ni nabii. Ahadi iko tayari, sio kwamba mnajengewa kwamba itakuja itakuja. Ukifa tu leo pap, ukishinda kutoka mauti na kuzimu, unaweza kuiona nchi mpya, Tanzania mpya, Zanzibar mpya, Kenya mpya na Afrika mpya. Kwa kila kitu, zile nchi za Ulaya, zile nchi za Asia, zile nchi za nchi za Marekani, zile zote ni sample kama gazeti ama kama matangazo ya biashara. Kubwa kabisa ni nchi hizi mbili ama nchi tatu, ni Tanzania, Zanzibar na Israeli. Hiyo ndio mipango ya Mungu. Dunia nzima itakuwa Tanzania, itakuwa Zanzibar, itakuwa na Israeli. Kwa hiyo itakuwa na pamoja na Kenya. Kwa hiyo itakuwa ni Kenya, Tanzania, na maana Ulaya itakuwa Ulaya ile ile, lakini itakuwa kubwa zaidi, na maana itafika mpaka Afrika Kusini na kuzunguka nchi yote ya Tanzania. Na maana hakutakuwa na Kongo, bali itakuwa sehemu kama labda nchi za London. London tunaiona karibu kabisa tu hapo. Ukifa tu pa unaiona London ile pale. Ukifa tu pa unaona Chicago ile pale. Ukifa tu pa unaona India, zote ni jirani. Mimi nimechukua katika roho, nimeweza kutabiri na ni moja ya mashuhuda wa mambo ya Mungu, uumbaji wa Mungu. Nimewekwa ili niweze kusimulia kila nilichokionyeshwa kwa ajili ya ushuhuda wa utakatifu na mtukufu. Unaweza niuliza zaidi, kitabu changu kipo tayari. Na ndugu mpenzi mtazamaji, ninawakaribisha tena katika kipindi changu hiki cha unabii. Nitakuwa naendelea na unabii mbalimbali na nitakuwa natoa katika kitabu changu hiki na kuwaletea nyinyi. Maana kila ninapotabiri naandika kwenye kitabu. Kwa hiyo nitatoa kwenye kitabu ambacho ninaandika na nitakuwa ninawasomea. Niwaageni tena, karibu tena katika kipindi cha Wokovu Videos kinachopromotewa na huduma ya Injili. Maanake Injili ni chombo cha wokovu kwa imani. Kwa hiyo ninacho chombo cha wokovu kwa imani kinaitwa Ihamfi, ambapo slogan yake ya Ihamfi ni mpango wa imani. Ihamfi ni mpango wa imani. Kuna chombo kingine kinaitwa Holy List Act, ni chombo cha Injili kinaitwa Holy List Act. Holy List Act ni mpango wa imani. Holy List Act ni mpango wa imani. Pia nina mpango mwingine unaitwa Harakati za Actor Morgan Ngogo. Hivi ni vyombo vya Injili vinaitwa Harakati za Actor Morgan Ngogo. Vyote nimeongozana navyo, na jina langu kamili naitwa Nicola, naitwa Nabii Nicolaus Mtakatifu. Ukipenda kuniita niite Actor Morgan Ngogo. Nina wageni. Bye.